Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunaelekea huko katika Umoja wa Ulaya ambapo umoja huo wa EU wanasema hakuna sababu ya kuondoa vikwazo vyake kwa Urusi. Umoja wa Ulaya umesema hakuna sababu ya umoja huo kuacha vikwazo vyake dhidi ya Urusi, lakini pia mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas anasema kama kura ya turufu ya Hungary inakaribia kurefushwa kwao, basi hawatakubaliana na hilo. Brussels imeweka raundi 15 za hatua za vikwazo dhidi ya Moscow tangu mzozo wa Russia na Ukraine ulipoongezeka mnamo Februari mwaka 2022. Kurefushwa kwa vikwazo hivyo hadi Januari 31, hata hivyo, kunahitaji kura ya kauli ya pamoja na nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, moja kati ya wanachama wa umoja huo ambao ni Hungary kupitia Waziri Mkuu Viktor Orban amesema kwamba atapiga kura ya turufu kwa ajili ya kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya watu katika Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya wanasema kwamba jambo hilo litajadiliwa kwa kina, lakini hawawezi kuondoa vikwazo hivyo kama ambavyo Bwana Viktor Orban anataka, na hivyo Umoja wa Ulaya utakutana kwa ajili ya kuwa na azimio la pamoja la kuondoa vikwazo hivyo dhidi ya Urusi. Anasema hakika tunahitaji vikwazo vilivyowekwa viendelee kuwepo. Huu uwezo ni wetu na itakuwa ajabu kutoa, Kallas aliwaambia wanahabari siku ya Ijumaa. Mambo hayajabadilika. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajabadilika malengo yake na hakuna kilichobadilika ardhini. Kwa hivyo hakuna msingi wa kuondoa vikwazo, aliongeza Kaja Kallas. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amekataa kujitolea kurefusha vikwazo hivyo hadi atakapoweza kuvijadili na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye anaratibiwa kuapishwa siku ya Jumatatu. Katika mahojiano yake ya kila wiki na redio ya Kossuth ya Hungary siku ya Ijumaa, Orban alisema kuwa Umoja wa Ulaya unahitaji kukabiliana na ukweli kwamba zama mpya zinaanza na Trump anarejea katika ikulu ya White House. Kwa hivyo ni wakati sahihi wa kuendana na mfumo wa sasa katika siasa za ulimwengu. Ni wakati wa kutupa vikwazo hivyo nje ya dirisha na kuanzisha mfumo wa uhusiano usio na vikwazo na Urusi, alisema Viktor Orban. Hiyo ni mbali sana, lakini lazima tuifanyie kazi. Kwa sasa, hata hivyo, ishara zinazotoka Brussels hazitilii moyo, Orban aliongeza, akisema kwamba kuendelea kuwa na vikwazo dhidi ya Urusi ni kuua uchumi wa nchi za kimagharibi ambao kwa asilimia kubwa unaonekana kama vile unategemea Urusi. Awali Donald Trump aliapa kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine mara tu atakapoingia madarakani, lakini maoni ya hivi majuzi kutoka kwa timu yake yameonyesha muda mrefu zaidi katika kutatua vita hivyo vilivyodumu kwa miaka 3. Chochote katika mazungumzo basi kutakuwa na nafasi dhaifu zaidi ikiwa vikwazo vitaondolewa, Kallas alisema. Pia sidhani kama ni kwa manufaa ya Marekani kuacha vikwazo hivyo sasa. Utawala unaomaliza muda wake wa Rais Joe Biden ulijaribu kuwathibitisha watu wa Trump juu ya vikwazo na wameongeza vikwazo hivyo zaidi katika zama za mwisho wao wa utawala, na lengo lao ilikuwa ni kuona ni namna gani utawala ujao wa Bwana Trump utaweza kupambana na vikwazo hivyo. Kallas alikuwa waziri mkuu wa Estonia kabla ya kuchaguliwa kuongoza kitengo cha sera za kigeni za Umoja wa Ulaya mwaka uliopita. Pamoja na majimbo mengine mawili ya Baltic na Poland, alichukua msimamo mkali juu ya Urusi na kuunga mkono Ukraine. Wakati huo huo, Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, ametoa wito wa mazungumzo ya amani, akikataa kutoa silaha au risasi zozote kwa Kiev au kuruhusu vifaa vya kijeshi kupita katika eneo lake la Hungary. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba ikiwa Hungary itafaulu kuruhusu vikwazo kuisha, Urusi inaweza kurejesha zaidi ya bilioni 205 katika mali yake iliyohifadhiwa huko katika mabenki ya Ulaya. Jumuiya hiyo inaripotiwa kufikiria kumtaka mfalme wa Ubelgiji kuitisha amri ya mwaka 1944 ya kuzuia uhamishaji wowote wa mali kutoka nchi hiyo na kuiweka Ubelgiji katika hatari ya kisheria badala ya Umoja wa Ulaya. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.